Wakati tumefika hapa moto tumekuta watu wale walikuja mbele yetu wameanza kupima moto, na walipima moto na moto ikazimika, lakini ndugu yetu alichomeka kwa nyumba, akachomeka kiasi bila hawezi kutambulika ni nani, akachomeka kabisa na manyumba zake zote zimechomeka, kila kitu zote zimechomeka, mpaka vitu za watoto wake wale walikuwa wanakaa karibu na yeye, hakuna kitu kimechukuliwa, amechomeka kiasi ile baya baya.
Bado tukaona moto, tukajaribu kuzima ikakataa. Dakika hiyo hiyo tukaona tena mwili, hata hatukujua hiyo mwili.
Uchunguzi ufanywe ndio tujue kiini ya hii moto ni nini, moto imetoka wapi, na hii ndio moto ikuje na ichome kiasi ya vile imechoma hii boma ya ndugu yetu. Na hakuwa na hana ubaya na mtu, hana nini.
Hiyo moto imechoma manyumba kama 12 hivi yenye mzee alikuwa anakaa na vijana yake na vijana ingine yake na nyumba zingine za kukomboa hapo. Mzee hata yeye alichomeka hapo na akaisha hapo hapo.
Moto, kiini cha moto kilijulikana.
Kini ya moto hata saa hii haijulikani penye hiyo moto ilitokea na penye ilianzia.